Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Reverend Sami Njau Mwangi na hudumu na kanisa la Worldwide Gospel Church Shiloh Worship Center. Tuko Nakuru Mwariki, karibu na mahali kunaitwa Pembe Mbili. Nataka kuchukua fursa hii kukukaribisha ndiposa tuingie katika kanisa na tuweze kubarikiwa na neno la Bwana. Wacha tuingie kanisani na tuweze kupokea ujumbe. Karibu sana.
Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana, na napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema na kwa sababu ya fadhili zake. Nataka kuchukua fursa hii kuweza kuwakaribisha katika uwepo wa Bwana tunapoendelea kubarikiwa kupitia kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Neno la Bwana ni mkate wa uzima, na wakati tunapolila hilo neno hatutapata njaa. Neno la Bwana ni maji ya uzima ambayo tunapoyakunywa hatutapata kiu. Neno la Bwana ndiyo taa ya miguu yetu, inatumulikia wakati ambapo tunapopita katika giza. Neno la Bwana ni kama nyundo ambaye inajenga na kuweza kubomoa, na wakati tunapolipokea neno la Bwana maisha yetu yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kuleta ujumbe ambao Bwana ameweka moyo wangu, na ujumbe ambao ninaouleta kwetu sio ujumbe mgeni, lakini ninauita ombi la hatima, the prayer of destiny, the prayer of destiny, ama ombi la hatima. Ni kwa nini tuwe na ombi la hatima? Tunapozungumza kuhusu hatima, tunazungumza kuhusu yale mambo ambayo Mungu alikusudia kuyafanya kupitia sisi. Tunapozungumza kuhusu hatima, tunazungumza mwisho wetu, jinsi ambavyo ulistahili kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapolitazama neno la Bwana, ninataka tuamini ya kwamba ama tulielewe neno la Bwana ya kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye anazaliwa katika dunia hii na ambaye hana kusudi lake. Kila mmoja ambaye amezaliwa katika dunia hii, Mungu anakuwa na kusudi lake. Lakini kama jinsi ambavyo neno la Bwana linadhihirisha ni ya kwamba hatima zetu zinaweza zikabadilishwa. Adui anaweza kuja na kukuondoa kile ulistahili kufanya ama vile ulistahili kuwa, anaweza kuja na kukuondoa. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Waamuzi sura ya 11 inanena kuhusu huyu jamaa ambaye anaitwa Jeftha. Na Jeftha, Bible inasema ya kwamba alikuwa mtu mkubwa, alikuwa amewekwa uwezo mkubwa ndani yake na Mungu, uwezo wa kuongoza, uwezo wa kutawala. Bible inasema he was a mighty man of valor. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa, lakini Bible inasema ya kwamba hata ingawaje alikuwa na ukubwa, lakini alikuwa amezaliwa na mwanamke kahaba. Na kwa sababu hiyo Bible inasema ya kwamba ndugu zake wakaja na wakamsukuma, wakamuondoa, wakamwambia ya kwamba hauwezi ukarithi kwetu kwa sababu wewe ni mtoto wa kahaba. Lakini tunaona maisha ya Jeftha baadaye, wakati ambapo alipojitambua, alipojielewa, tunaona maisha yake akimalizia akiwa kiongozi ambaye anaongoza watu hawa ambao wanaitwa Gileadi, na akawa mtu mkubwa ambaye aliwaletea ushindi ama mkono wa Bwana ukadhihirika ndani yake. Na kwa hivyo kile ambacho ninasema ni ya kwamba unaweza kuwa umewekwa uwezo mkubwa ndani yako, lakini adui anaweza akakuondoa kwa sababu ya mambo ambayo yamepita kwako, ama kwa sababu ya mambo ambayo umepitia yanaweza kuwa yamekuondoa katika mpango wa Mungu jinsi ulivyo. Lakini siku ya leo ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba utarejea katika yale makusudi ambayo Mungu alikusudia uweze kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haukuzaliwa tu katika familia yenu ambayo ulizaliwa, lakini kulikuwa na makusudi yako kwa hiyo jamii na kwa hiyo familia. Haukukuja katika mji huu wa Nakuru kukaa tu, kulikuwa na makusudi ya Mungu ambayo Bwana alikuleta.
Unajiona kama mtu ambaye labda hana uwezo mkubwa, lakini ndani yako kumewekwa uwezo mkubwa, na huo uwezo ambao umewekwa ndani yako umeunganishwa na hatima za watu wengine. Ulipokuwa kwa wale ambao wametoka labda mashambani na umekuja mjini, na mjini kumekuwa sasa ndiyo kwenu, ni kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi. Kuna kile ambacho Bwana angetaka ufanye. Ni kwa nini ulihama kwenyu mashambani na ukaingia mjini? Na wengine wanatoka mjini wanaingia mashambani, wengine wanatoka kwa nchi ya Kenya wanaingia katika mataifa mengine. Ni kwa nini kuwe na hizi relocations? Ni kwa sababu Mungu kuna makusudi ambayo alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikija katika mji wa Nakuru, nilikuja kama mtu wa kuuza nguo. Nilikuwa nimepewa kibarua ya kutangaza nguo, na kama ungeniona siku zile haungeona uchungaji ndani yangu, ungeniona tu kama kijana ambaye anaambiwa lazima upande juu ya kibanda na lazima utangaze nguo na customers wakuje. Lakini hata ingawaje ni hivyo, Mungu alinipitishia pale akijua ya kwamba kulikuwa na hatima ya kuniunganisha na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho ninasema ni ya kwamba hatima yako imeunganishwa na hatima za watu wengine. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4, First Chronicles chapter 4 and verse 9. First Chronicles chapter 4 and verse 9. Bible inasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 4, tuanze pale mstari wake wa 9. Bible inasema, now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaweza tukapata hiyo tafsiri kwa Kiswahili ambayo inazungumza kuhusu Jabezi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 4. Bible inazungumza kuhusu huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Jabezi. Kama tunaweza kuipata kwa Kiswahili ni sawa. Maana inazungumza kuhusu huyu kijana ambaye anaitwa Jabezi. Lakini Bible inadhihirisha na inasema hivi. Kwanza ukisoma sura hiyo ya 4 inazungumza kuhusu familia ya Juda ama the family of Judah. Lakini ukisoma sura ya 4 yote ama hata sura ya 3 inaleta kuhusu familia za watu kutoka wakati ambapo labda kutoka wakati ambapo Adam alipoumbwa na zile vizazi ama zile familia ambazo zilitoka kutoka kwa Adam, na imeleta kutoka wakati wa mtoto wa Adam ambaye aliitwa Seth, na imekuja ikihesabu ama ikitaja hizo familia zote mpaka inapofika kwa Abrahamu. Lakini inapofika sura ya 4, kitabu hiki cha ambacho tunasoma cha Chronicles, inapofika sura ya 4 inazungumza kuhusu huyu kijana ambaye anaitwa Jabezi. Na Bible inadhihirisha ya kwamba Jabezi sio yeye ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Kuna watu wengi ambao walikuwa wamezaliwa hapo mbele, lakini ukiangalia wote ambao wanatajwa fulani alikuwa baba ya fulani ama fulani alizaa fulani, lakini inapofika kwa huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Jabezi, Bible inapeana mambo yake kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengine ni kutajwa tu, fulani alizaa fulani na fulani akazaa fulani ama fulani akawa baba ya fulani, lakini inapofika kwa Jabezi habari yake inaelezwa kidogo. Inaelezwa kidogo kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho Jabezi Cha kawaida. Na ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba neema ya Bwana ikutafute hata katika jamii yenu, na neema ya Bwana inaweza kukufikia hata ingawaje mumezaliwa mkiwa wengi, hata ingawaje kila mmoja amekuja dunia hii akiwa na makusudi yake, lakini Bwana anaweza kusababisha ya kwamba hiyo neema ikakufikia na ufanye jambo ambalo silo la kawaida. Na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hiyo neema ambayo inatafutaga watu ambao wamepotea, hiyo neema ambayo ama hicho kibali ambacho kinatafuta watu ambao hawajulikani, watu ambao hata mababa zao hawajulikani, lakini Bwana anawatafuta, anaweza kuwatafuta hata katika kichaka na kuweza kuwaleta, kama vile Daudi alivyotafutwa na Bwana akiwa malishoni na akaletwa katika kiti cha ufalme. Ninakuombea neema hiyo ya kwamba ikakufikia, ukaweza kutolewa mahali ambapo umefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wakati katika maisha unaweza kuwa una uwezo mwingi, unaweza kuwa kuna mambo mengi ambayo unaweza kufanya, lakini unafunikwa. Adui analeta kifuniko ama anakuja anakufunika kiasi ya kwamba hauwezi ukaweza kuonekana. Lakini siku ya leo ninakutangazia kila aina ya kifuniko ambacho kimewekwa juu yako kinaweza kuondolewa na unaweza ukarejea katika hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye Yabezu alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye alimuita jina lake Yabezu akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Na mstari ambao unafuata unasema hivi, huyo Yabezu akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kama ungenibariki kweli kweli na kuzidisha ngozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungeniondolea, ungenilinda na uovu, ili usiwe huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bible inazungumza kuhusu huyu mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa Jabezu. Na Bible inasema wakati Jabezu alipokuwa akizaliwa, mama yake alipomtazama alikumbuka yale machungu, alikumbuka yale mambo mazito ambayo alipitia. Na Bible inasema alipomuona tu Jabezu amezaliwa, wakati ambapo alipokuwa akimuita jina, akamuita jina hili, akamwambia na wewe utaitwa Jabezu. Lakini Jabezu inasimamia yale machungu. Jabezu, hili jina linasimamia yale maovu ama yale mambo mazito ambayo mama yake alipitia. Mama yake alipokuwa akimzaa Jabezu, kuna mambo mazito ambayo hayajatajwa ni mambo gani ambayo alipitia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana siamini ya kwamba ni uchungu tu wa uzazi ambao mama yake alipata, maana wazazi wote wanapataga huo uchungu wa uzazi. Lakini ninataka kuamini ya kwamba wakati Jabezu alipokuwa akizaliwa, huyu mama yake kuna mambo mabaya ambayo yalikuwa yamekuja katika maisha yake. Bible Pengine majina ya baba yake. Lakini wakati ambapo Jabezu alipokuwa mkubwa, alipojielewa, akagundua ya kwamba hili jina lake ambalo mama yake alimpatia ndiposa awe anakumbuka ule uchungu ama yale machungu ambayo yamepitia. Lakini Jabezu akajua ya kwamba mama yangu ako na hatima yake, lakini nami pia niko na hatima yangu. Hata kama jina langu ni Jabezu na linasimamia uchungu, lakini ninaweza nikabadilisha hatima yangu kwa sababu ya kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imesema ya kwamba wakati ambapo Jabezu alipoelewa hivyo, akamuomba Mungu wa mbinguni, na alimuomba mambo kama manne ambayo yako katika maombi hayo ya Jabezu. Jambo la kwanza, Jabezu alipogundua ya kwamba jina lake linasimamia uchungu, akamuomba Baba wa mbinguni na akaomba, Bwana, ninaomba ya kwamba unibariki kweli kweli. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba Bwana akubariki kweli kweli. Praise the name of the Lord. Unaweza kugeukia jirani yako na kumwambia Bwana akubariki kweli kweli. Unajua kuna aina kadhaa za baraka, lakini wakati ambapo Jabezu anapoomba hataki tu baraka, lakini anataka baraka na anaongeza ya kwamba ninataka nibarikiwe kweli kweli. Kwa maneno mengine alikuwa anamwambia Bwana ya kwamba wakati jina langu linapotajwa, ninataka uondoe maovu ambayo yanafuatana na jina langu, ninataka uondoe uchungu ambao unafuatana na jina langu, ninahitaji unibariki kweli kweli. Ombi la hatima linaombwa ya kwamba Bwana atubariki kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mtumishi wa Bwana siku ya leo katika madhabahu haya, ninakutangazia baraka kweli kweli kama zile ambazo Jabezu aliomba. Jabezu akaomba na akamwambia Bwana, I want you to bless me indeed. Ninataka unibariki kweli kweli. Pokea baraka kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Bwana kuna mambo ambayo zinafanya. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 10 na mstari wake wa 22, Proverbs chapter 10 and verse 22, baraka za Bwana zinafanya mambo mawili. Bible inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganywi na sorry, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana, jambo la kwanza, inaleta utajiri. Mtu ambaye amebarikiwa kweli kweli hawezi ukamwepusha na utajiri, kwa sababu baraka ya Bwana inaleta utajiri. Ninakutangazia hiyo baraka ya Bwana ambayo inaleta utajiri. Praise the name of the Lord. Watu ambao tunajua walibarikiwa katika neno la Bwana, mmoja wao anaitwa Abrahamu. Na ukisoma katika Genesis, katika Mwanzo sura ya 24 na mstari wake wa 35, Genesis chapter 24 and verse 35, Bible inadhihirisha kuhusu zile baraka ambazo Bwana alikuwa amembariki Abrahamu nazo. Na Bible imesema, na Bwana amembariki sana, bwana wangu amekuwa mtu mkuu, Na kwa sababu Abrahamu alikuwa amebarikiwa, ndiposa huyu mfanyikazi wake ambaye ametumwa aende akalete mke, anazungumza kuhusu utajiri wa bwana wake Abrahamu. Anasema ya kwamba bwana wangu amebarikiwa sana na Bwana na Mungu amemfanya kuwa mkuu. Baraka za Bwana zinamfanya mtu kuwa mkuu. The blessing of the Lord makes somebody to be great. Ninakuombea katika jina la Bwana ya kwamba baraka za Bwana pia zikakufanya kuwa mkuu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anapoendelea huyu mtumishi wa Abrahamu kuhusu maneno ya Abrahamu, anasema ya kwamba Mungu amempatia mifugo wengi, amempatia kondoo, amempatia mifugo wengi, ng'ombe, amempatia ngamia, na sio hivyo peke yake, amempatia fedha na amempatia hata dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu pamoja na ya kwamba alikuwa very obedient, pamoja na ya kwamba alimsikia Bwana, akamtii Bwana, akamheshimu Bwana, yeye alikuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo ambayo watu walifundishwa zamani ya kwamba ukiwa masikini hapo ndipo unaweza kufika mbinguni. Bible inasema, na ni Yesu alizungumza mwenyewe akasema, wakati ambapo Lazaro na tajiri, wakati wote walipokufa, Bible inasema ya kwamba yule maskini wa Lazaro alienda kifuani kwa Abrahamu, na Abrahamu alikuwa mbinguni. Akiwa duniani alikuwa tajiri, akiwa duniani maana alikuwa amebarikiwa, alikuwa mtu mkubwa. Akiwa duniani alikuwa mtu ambaye alikuwa na mali. Na wakati maskini yule wa Lazaro anapomuona akiwa juu mbinguni, anamuona akiwa tayari kule juu mbinguni. Kwa hivyo kumaanisha kusema ya kwamba wewe uko na mali sio kusema ya kwamba hauwezi ukafika mbinguni. Unaweza kufika mbinguni ukiwa tajiri, lakini pia unaweza kufika mbinguni ukiwa maskini. Chaguo ni lako. Mimi ninachagua ya kwamba nitafika mbinguni baada ya kuwa na utajiri hapa duniani. Praise the name of the Lord. Kwa sababu baraka za Bwana zinaleta utajiri. Na hivyo ndivyo Jabezi alivyoomba. Akaomba ya kwamba Bwana, ninataka unibariki na unibariki kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ambaye amebarikiwa katika kitabu cha Genesis sura ya 26 mstari wake wa 12 mpaka 14 ni mtoto wa Abrahamu ambaye anaitwa Isaka. Na Bible inasema Genesis chapter 26 and verse 12 inasema mstari wake wa 12 ya kwamba mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mengi mara mia zaidi. Mwingine ambaye alipobarikiwa baraka hizi ziliongezwa na utajiri ni Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema wakati ambapo Isaka alipopanda, wakati ambapo ulikuwa ni mwaka mbaya, mwaka ambao watu wote walikuwa wanalia kiangazi, ni kama siku zetu, mwaka ambao watu wote wanaweza kuwa wanalia corona, lakini neno la Bwana linasema katika mwaka huo ambao ulikuwa ni mwaka mbaya, katika mwaka huo ambao ulikuwa ni mwaka Wakati huyu mtu wa Mungu Jabezu alipoelewa ya kwamba jina lake linasimamia mambo machungu, linasimamia mambo mazito, linasimamia majaribu ambayo mama yake alipata, lakini Jabezu akaamua akasema, mama yangu ako na destiny yake, mama yangu ako na hatima yake, lakini hata na mimi niko na hatima yangu. Na akaomba ya kwamba Bwana amuingize kwa hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza kuwa unaishi maisha ambayo umetolewa kwa hatima yako na umeingizwa kwa hatima ya adui, lakini siku ya leo si Bwana akuondoe katika hatima ambazo adui amekusukuma na kukuondoa kufanya lile kusudi ambalo Bwana alikusudia uweze kulifanya na aweze kukuingiza kwa hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ya kwamba baraka ya Bwana, kama jinsi ambavyo tumeliona neno la Bwana, ni ya kwamba baraka za Bwana haziongezwi na majuto. Tumeona hiyo katika kitabu cha Mithali 10:22 ya kwamba baraka za Bwana zinaleta utajiri na baraka za Bwana haziongezwi na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao wanaweza kuwa wamepatwa na majuto mengi ama wamepatwa na mambo mengi mpaka wakaona kama maisha yao yalistahili kuwa maisha ya mateso. Nimekuja kukutangazia katika jina la Yesu ya kwamba baraka ambazo Bwana anawabariki watu wake nazo, baraka hizo haziongezwi na majuto.
Natumaini ya kwamba huo ujumbe umekubariki na ni vizuri ya kwamba umekuwa pamoja nasi. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tukutane siku na saa kama ya leo katika runinga hii hii na tutaweza kubarikiwa. Huwa ninahubiri katika runinga ya Nisi Television kila siku ya Monday saa 2:30 ya usiku na pia kila siku ya Saturday saa 2 za asubuhi. Tukutane pale. Bwana akubariki sana. Shalom.